Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalolifanyike duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Ni vyema kufuatilia kwa sababu neno la Mungu lina faida mara mbili. Utapata faida katika kimwili, utapata faida kiroho, na zaidi ya yote utaziona baraka zake zikimiminika katika maisha yako, pengine pasipo kukujulisha Roho Mtakatifu. Unaweza ukasema kwamba wewe ni halali yako, kumbe ni kwa namna jinsi Mungu unavyozidi kutii sauti yake, kujifunza neno la Mungu, kusoma Biblia Takatifu. Maana Biblia Takatifu imebeba utajiri wa kila aina kwa mwanadamu. Leo tutajifunza siri 5 za Yesu Kristo katika Injili ya Marko sura ya 11. Tutaanza na siri ya kwanza. Yesu apokelewa Yerusalemu kwa shangwe. Marko 11 mstari wa kwanza hadi wa 11 nitasoma kwa msaada wa Mungu, naomba unifuatilie. Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtamuona mwana punda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwana punda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakamwambia, mnafanya nini kumfungua mwana punda? Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Watu wanaimba wimbo huo. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Nini tunajifunza? Yesu kuingia Yerusalemu kwa shangwe, na watu wanaimba pasipo kuandaliwa wimbo wa kwaya yoyote wala watu wa kumpokea. Lakini kuna fumbo gani? Mwana punda kufungwa katika njia kuu. Kuna mambo ambayo leo Yesu Kristo anataka tuyafahamu. Jambo la kwanza, analithibitisha neno la Mungu.
La kwamba Yerusalemu ni mji, ni makao makuu ya Mungu katika ulimwengu wa roho, katika dunia hii. Huo ndio mji mkuu wa Mungu ambao umeahidiwa utashuka kutoka mbinguni baada ya ulimwengu huu kupita. Lakini mwanapunda, huyu punda ameficha nini kufungwa njia kuu? Na punda ameficha nini kama jinsi alivyo punda? Punda kama tunavyojua ni mbeba mzigo asiyethaminiwa. Lakini pia kitendo cha kufungwa punda ni kitendo cha kufungwa, ameficha siri ya ufalme wa giza. Wana wa Mungu kufungwa katika njia kuu ya Yesu Kristo, ambaye Yesu ndiye njia kuu. Yesu anapomtuma anamleta, anampanda juu na kuweka vazi lake. Maana yake anatualika wana wa Mungu ambao tumefungwa na fikra za mwovu Ibilisi Shetani siku nyingi, atupande roho zetu apate kutawala pamoja nasi, na mji aliyouahidia ambao umetengenezwa ukahifadhiwa kwa ajili ya Mungu pale atakapoiondosha dunia hii na mbingu mpya itakapoundwa na dunia mpya na nchi mpya, ndipo wateule wa Mungu watakaa pale kwa shangwe na wakiimba nyimbo za furaha, hosana hosana, ushindi wa Yesu Kristo, kama jinsi ufunuo wa Yesu Kristo alivyoufunua kupitia mtumishi wake mzuri kabisa Yohana. Kwa hiyo leo Yesu Kristo anatukumbusha mimi na wewe tupate kujua siri hiyo kiduchu, angalau tupate kumwelekea yeye na kumwimbia nyimbo za shangwe, hosana hosana, maana ndiye yeye mbarikiwa. Siri ya pili, Yesu auambia mti ukauke na ukakauka. Marko 11 mstari wa 12 hadi 14. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mti wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wakasikia. Nini pala alikuwa amelenga Yesu Kristo kuambia ule mti? Alikuwa anatengeneza imani, anatengeneza imani, anatengeneza imani kwa wanafunzi wake Yesu Kristo. Na ujue Warumi 10 mstari wa 17, neno la Mungu linasema imani huja kwa neno la Yesu Kristo. Imani huja kwa kusikia, na kuja kwa kusikia unakuja kwa neno la nani? La Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuwa anatengeneza imani. Maana hapa imesema wanafunzi wake wakasikia. Maana yake alikuwa amepanda imani na kaenda zake. Siri ya tatu, Yesu atakasa hekalu kama ishara ya kifo na ufufuko wake. Marko 11 mstari wa 15 hadi 19. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafundisha wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu, akizipindua meza za wabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa. Wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akawafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Na kulipokuwa jioni, alitoka mjini. Yesu kwa nini akafundishe kwa ujasiri kwenye hekalu Yerusalemu, lile hekalu lililojengwa na Mungu kwa mkono wa mfalme Sulemani? Maana Daudi alitaka kulijenga, akaambiwa hutanijengea hekalu, bali atanijengea mtoto wa uzao wako.
Yesu anaenda kulithibitisha hili neno. Watu wanakuta wanauza, wanabadilisha fedha kwenye hekalu la Mungu ambalo Mungu mwenyewe alilijenga kwa kinywa cha mtumishi wake Sulemani. Lile hekalu walikuwa wanabadilisha njiwa, walikuwa wanabadilisha fedha, wamelifanya kama pango. Kuna watu wamo tunaishi nao kwenye makanisa yetu, wamebadilisha hekalu la Mungu kuwa pango la wanyang'anyi kwa kupeleka ibada ambayo ni kama biashara. Wengine kwenda kanisani kwa ajili ya kufanya biashara zao binafsi ili wajulikane na watu. Wengine wanaenda kubadilisha fedha kwa ajili ya mahitaji yao ya kibinafsi. Yesu Kristo alikemea hii roho, lakini bado ile roho ingalipo inaishi kwenye ulimwengu wetu. Hata sasa Yesu ni yule yule, anakemea. Kama wewe unaenda kanisani si kwa kuabudu katika ulimwengu wa roho na kweli, anakukemea, nenda kanisani ukaabudu kwa roho na kweli, maana wewe ni hekalu la Bwana. Usiende kufanya biashara, kwa maana wewe ni hekalu la Bwana. Na hekalu la Yesu alilolipanda mpaka leo linaishi ni mimi na wewe, ni miili yetu hii tunayoishi katika ulimwengu huu. Siri ya nne, lengo la Yesu kuulani mti ukauke kwa wanafunzi wake. Marko 11 mstari wa 20 hadi 26. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, muamini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupwa baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Tunajifunza nini kwenye kulani huu mti? Kuna mambo mawili ambayo ni mazito Yesu Kristo aliyokuwa amepanga kwa wanafunzi wake, lakini hata sasa amepanga kwa wanafunzi wake. Mimi na wewe tunasikiliza neno hili. La kwanza, anataka kujenga imani ili watu wapate kusadiki kile wanachokiamini. Na cha pili, anasema ili mambo yale yafanyikiwe vyema kwa Mungu yapate kibali, lazima msamehe watu wote wanaowakosea, ili Baba wa mbinguni apate kuwasamehe na nyinyi, ili kuyapokea yale mliyoyasadiki. Ndiyo mambo ambayo Yesu Kristo alipanga ya juu ayaone kwa wanafunzi wake ambao tuko leo katika ulimwengu wa leo, maana bado Yesu anaishi kupitia neno hili. Siri ya tano na ya mwisho, swali la Mafarisayo kwa Yesu juu ya mamlaka aliyo nayo. Marko 11 mstari wa 27 hadi 33. Wakafika Yerusalemu tena, hata alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Anaulizwa swali. Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja nanyi nijibu, kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Anawarudishia jibu ili wapate kuelewa vizuri zaidi. Akauliza sasa, ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni. Yesu anawauliza. Wakasemezana wao kwa wao wakisema, Kama tukisema ulitoka kwa mbinguni, atasema mbona basi hamkumwamini? Ila tukisema ulitoka kwa wanadamu, waliogopa watu, maana watu wote walimwona Yohana kuwa nabii halisi. Bado wakajadili kupata wamjibu swali lake Yesu Kristo, lakini wamepata na wenyewe wakamjibu Yesu wakasema, hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Aliwaambia hivyo. Lakini Yesu Kristo tuliye naye leo katika ulimwengu wa roho anajibu kuhusu hili. Anajibu kuwa jibu Mafarisayo. Aliwajibu vile kwa sababu walikuwa ni wagumu kuelewa, walikuwa wazito, lakini leo anatoa jibu sahihi la wazi kabisa kuhusu jinsi alivyosema. Hakuna mtu ambaye anaweza akamtukuza Mungu kwa roho na kweli kama hajapewa mamlaka na Mungu wa mbinguni. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema Yesu Kristo ni Bwana kama hajapewa mamlaka na Mungu wa mbinguni. Jibu hili ndilo Yesu alipanga walijue, lakini wakafinyafinya maneno wakajijibu wenyewe, na hapo Yesu akawaambia siwapi jibu. Lakini Yesu Kristo maadamu yungali hai mpaka sasa anakujibu wewe. Pengine unaweza ukawa Farisayo wa leo kwamba hakuna mtu anayeweza kushuhudia matendo makuu ya Mungu kama hajapewa mamlaka na Mungu wa mbinguni. Otherwise ni mtu anayetaka kujitukuza ili apate chochote kwa sababu ya kuwafumba watu fikira ili apate sadaka na fedha. Lakini wengi wao wamepewa mamlaka na Mungu wa mbinguni, maana Mungu wa mbinguni ndiye anayegonga kibali na kukupa muhuri ukatangaze injili yake. Pasipo yeye huwezi, maana neno la Mungu lina vita usioijua katika ulimwengu wa roho. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, nchi yangu. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.